Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako. Hii itakusaidia kubaini kama kweli betri ndiyo inahitaji kubadilishwa. Jifunze jinsi ya kuangalia hali ya betri yako kwa kutumia programu za uchambuzi wa vifaa kama Lenovo Vantage. Hatua ya moja, jitayarishe na zana unazohitaji. Utahitaji screwdriver ya kiwango cha Phillips, betri mpya ya Lenovo ThinkPad 1 na kabrasha la kuandika ili kuweka alama za hatua. Hatua ya mbili, zima laptop yako na uondoe kisanduku cha nguvu. Hakikisha unachukua hatua zote za usalama kabla ya kuendelea. Hatua ya tatu, geuza laptop yako chini na uangalie sehemu ya betri. Utaona screws zinazoshikilia betri mahali pake. Hatua ya nne, tumia screwdriver kufungua screws hizo. Hakikisha unaziweka mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tano, mara baada ya screws kuondolewa, unaweza sasa kuondoa betri kwa urahisi. Hakikisha unashika sehemu za mawasiliano kwa mikono yako ili kuepuka matatizo. Hatua ya sita, chukua betri mpya na uisakinishe kwa kufuata hatua za kuondoa. Hakikisha inakaa vizuri na katika nafasi yake. Hatua ya saba, rudisha screws zote na uziweke vizuri ili kuhakikisha betri haitelezi. Hatua ya nane, geuza laptop yako na uunganishie nguvu. Hakikisha inaanza vizuri bila matatizo. Hatua ya tisa, angalia hali ya betri mpya kwa kutumia programu kama Lenovo Vantage ili uhakikishe inafanya kazi vizuri. Hatua ya 10, ikiwa unahitaji msaada zaidi, tuna huduma ya kuchukua nyumbani ambapo tutakuja kuchukua laptop yako na kufanya ukarabati. Tunatoa bei za ushindani na huduma bora ili kukuhakikishia unapata thamani kwa pesa zako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.